Ala, inna lilmuttaqina mafaza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura mbalimbali, miongoni mwa sura hizo ni suratu Shu'ara. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, afaraaita immatta'nahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'aduna ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Kabla ya hapa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anayosimulia Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo amepokea al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, Mtume anasema idha raaita Allaha, pindi utakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala, yu'ti al-abda min ad-dunya ma yuhibbu, utakapomuona Allah anampa mja wake katika dunia kile akipendacho, kile akitakacho. Kamfungulia malango ya riziki, fulusi linaingia kwa wingi. Kamfungulia malango ya madaraka, madaraka yamemkubali kabisa kabisa. Kamfungulia mlango wa hichi, kamfungulia mlango wa kile, kile akipendacho katika dunia. Dhibiti. Idha raaita Allah, pindi utakapomuona Allah, yu'ti al-abda, anampa mja wake ma yuhibbu min ad-dunya, katika huu ulimwengu wa kidunia anampa ma yuhibbu, kile akitakacho. Ndo ule mshipi tuliosema anapewa samaki au kinavyopewa kishada, anampa, anamkunjulia, kwa sababu dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, lau kama dunia ingelikuwa inalingana thamani yake mbele ya Allah na ubawa wa nzi, ubawa wa nzi, ubawa wa nzi, ubawa wa mbu, ma saqa minha kafira jar'ata ma'in, asingelimpa kafiri katika dunia hii hata funda la maji, kwa sababu katika viumbe wasiopendeza mbele ya Allah ni hawa makafiri, hawa hawapendezi, wasingelistahiki kupata hata kifunda kimoja cha maji, kwa sababu dunia ingekuwa na thamani kama ubawa wa nzi, lakini haina thamani. Allah akimpa mtu duniani akampa, haina thamani. Sasa ukiona Allah anamfungulia lango la riziki mtu muovu, mtu jabari, mtu kadha, mtu kadha, vile anavyopenda, ala maasihi, juu ya maasi alionayo, juu ya uovu alionayo, Allah anamfungulia pamoja na ulevi wake, Allah bado anampa kipato. Mla riba, Allah anampa. Mla rushwa, Allah anampa. Mdhulumuji, Allah anampa. Kadha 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 kadha, bado Allah anampa. Oh, madhambi yote haya alafu bado anapewa ma yuhibbu, kile akitakacho. Fa innama huwa istidrajun, Mtume kasema hiyo ndo ile al-istidraju, ni kule kukunjuliwa mshipi kupewa, ili Allah anamsubiri atakapokutana naye madhambi yake yawe mengi. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wala wasidhanie waliokufuru, annama numli lahum khairun lianfusihim, ya kwamba kule sisi kuwapa sana, kuwapa mali nyingi, kuwapa watoto wingi, utawala ukawa na nguvu, wasidhanie hiyo ni kheri katika nafsi zao. Innama numli lahum liyazdadu ithma, hakika sisi tunawapa mali, tunawapa watoto, tunawapa pa kuwapa, pamoja na kwamba wamemkufuru Mola wao, pamoja na kwamba wanamaasi Mola wao, tunawapa ili wazidishe madhambi. Kama wewe ni mlevi, unapewa na Allah kipato, anakupa ili uzidishe ulevi. Walahum adhabun adhim, kisha siku utakayokutana naye akupige kipigo ambacho hujawahi kuona katika maisha yako. Kama wewe ni mzinifu, alafu bado Allah anakupa pesa za kuongea wanawake, usifikirie anakupenda. Hiyo ni istidraji, hiyo ni istidraji hiyo. Alikutana nayo Firauni akajisahau, akajiachia. Kilipofika kipigo, Allah hakumbakisha hata mmoja katika wao. Usidhanie unapendwa, asidhanie anapendwa, innama huwa istidraj. Mtume anasema hiyo ni istidraj, ni mbaya sana hiyo. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya maneno hayo, akaisoma aya iliyomo katika Suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay Hatta idha farihu bima utu, hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kusha habari, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoyasahau, walipoyapuuza, walipoyadharau yale mambo waliyokuwa wanakumbushwa. Wakiambiwa hii ni haramu wanapuuza, wakiambiwa hii haifai wanadharau. Walipoyadharau, walipoyasahau yale waliyokumbushwa na mitume wao na mashehe wao na walimu wao, walipoyapuuza hayo, Allah anasema adabu niliyowatia, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, riziki zote tukaziacha zikawa huru. Angalia hii mbaya sana. Nini maana yake? Maana yake Allah kashamkasirikia, hataki tena hata afikirie kutubia. Maana mtu akiwa na shida ndio hufikiria kurudi msikitini angalau kuomba toba. Mtu akiwa nalo fulusi anasema ndio nikafanye nini mie kule? Kwani na tatizo mie? Si tatizo. Wanakwenda kuomba maskini, wao wanakwenda kuomba, mimi si tatizo mimi. Hendi msikitini, hendi hendi hendi. Hii ndiyo istidraj. Allah anamfungulia mtu lango la riziki. Fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Tizama sasa, hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipoyafurahia wakalewa wakakubali kwa yale waliopewa, bima utu, kwa vile walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, vilivyowalewesha starehe, madaraka, utawala, sijui pesa, sijui hivi, sijui hivi, vilipowalevya hawakufikiria tena kurudi kwa Mola wao. Hapo hapo akhadhnahum baghtatan, tukawanyaka tukawashika ghafla moja, hali ya kuwa wao hawajielewi kabisa, hawakuwa wakitaraji kwa neema hizi, kwa pesa hizi, kwa starehe hizi, kwa madaraka haya, kwamba iko siku sisi tutakufa karibuni. Hawakuwa wakitaraji hivyo. Allah akawanyaka ghafla moja kama alivyomnyaka adui yake Firaun. Allah anamfungulia mtu malango ya riziki, malango ya furaha, endapo atakapomkasirisha kiasi kikubwa sana, kama yalivyomkuta hayo Firaun. Akhadhnahum baghtatan, tunawakamata ghafla moja, fa idha hum mublisun, fa idha hum mublisun. Sasa Allah anasema afaraita immata'nahum sinina, hivi unaona ewe mja wangu, ewe mtume wangu, wasikushughulishe hawa watu waovu, wasikushughulishe. Afaraaita, hivi unaona, immata'nahum sinin, ikiwa sisi tutawastarehesha kwa miaka nenda miaka rudi, usibabaike. Thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha baada ya hapo yakawajia yakawafika yale waliokuwa wakiahidiwa. Yaani kwanza wakauawa, yani wakafa, vikawakuta vifo. Baada ya hapo wakenda mbele ya Allah wakakutana na kile walichokuwa wakiahidiwa, ambazo ni adhabu za Allah. Hivi mtu kama huyu anakushughulisha? Allah anasema ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, wakati huo haitowasaidia kile walichokuwa wakistarehea, pesa zao, madaraka yao, vyeo vyao, nguvu zao, havitowasaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa walilewa na pesa zao, walilewa na ubabe wao, walilewa na kulewa kwenye maisha ya kidunia, na Allah akaamua kuwapa, hakitowasaidia chochote mbele ya Allah pindi itakapokuja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, walladhina kadhabu biayatina sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, na wale ambao watazikadhibisha aya zetu, watazikanusha, watazikataa kwa maneno au kwa vitendo. Maana kuna wengine hawasemi kama hawakubali, hawasemi kwamba hawaamini, lakini vitendo vyao vinaonyesha wazi kabisa huyu haamini jambo fulani, huyu analipinga na kulikanusha.